Ameweka historia ya kuwa the highest goal scorer in international football history. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo baada ya kuingia wavuni mara mbili wakati ambapo timu yake ya taifa ya Ureno inacheza, lakini pia mwanetu alitokea sabu na akaingia wavuni mara mbili. Lakini pia kitu kingine ni kwamba leo Cristiano Ronaldo pia anasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake bwana Princess Alana. Kwa hiyo happy birthday to her, ni baraka za kutosha hizo kutoka kwa baba yake ambaye ameshukuru sana kuingia kwenye maisha yake Princess Alana. Sio story ambayo nataka nikwambie, lakini nimejaribu tu kukudokeza kidogo, ila story ni kwamba tetesi za soka barani Ulaya bado zinaendelea mwanamichezo. Jana nilikusogezea story kuhusiana na klabu ya Juventus kutaka kufanya swap deal kati ya Neymar na Cristiano Ronaldo. Yaani Juventus wamtoe Ronaldo kumpeleka PSG huku Neymar atue Juventus. Lakini pia PSG ni moja kati ya klabu ambazo zinatajwa kwamba zina nia sana ya kutaka kuwania saini ya Cristiano Ronaldo. Je, watachangamkia fursa hii kutoka Juventus chini ya Rais Andrea Agnelli? Lakini pia story nyingine kutoka kwa uongozi wa klabu ya Manchester United ni kwamba klabu hiyo sasa hivi inasemekana kwamba wanamshawishi Cristiano Ronaldo aweze kuresign bwana katika klabu ya Manchester United, yani arejee tena pale Old Trafford. Kwa anavyoiangalia Manchester United akirudi Ronaldo pale, sinabidi kuna watu wapungue na nini. Lakini hiyo ni taarifa kutoka ESPN ambapo mwandishi Christian Martin ameweza kuithibitisha na kusema kwamba Man U kwa sasa wanamshawishi sana Cristiano Ronaldo aweze kurejea Old Trafford ili klabu iweze kuendelea bwana kutoa mataji kwa sababu wanaamini sana kwa Cristiano Ronaldo. Lakini pia Juventus inaonekana kama vile inataka kumtoa, yani mtu yoyote ambaye ataweka ofa nzuri kwa Juventus basi washikaji kama vile hawana neno, kwa sababu mkataba wake unamalizika mwaka 2022 pale Turin. Hizo ni habari kutokea klabu ya Manchester United ambazo zimethibitishwa na ESPN chini ya mwandishi Christian Martin na kusema kwamba Man U sasa hivi wanamapproach sana Cristiano Ronaldo kuhusiana na yeye kutua Old Trafford. Je, pande ipi tuiamini zaidi? PSG kufanya swap na Juventus kumtoa Neymar na kupewa Ronaldo, au Ronaldo ataamua tu kuwasikiliza Man United na kwenda moja kwa moja? Kama ikiwa ni kweli, basi drop your comment hapo mwanamichezo uniambie, je, akirudi Manchester nayo inarudi kuwa kama ya zamani? Mimi naitwa Ed Mula, hii ni SamMisago Sports. See ya.